Wakazi wa eneo la Migingo imeandikia serikali ombi kutaka ripoti ya timu ya pamoja ya uchunguzi ya Kenya na Uganda ya mwaka 2009 kuhusu mpaka wa Ziwa Victoria kuwa wazi. Dan Alila, mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu, amesema ombi hili linakusudia kumaliza mateso ya wananchi wa Kenya wanaoishi kisiwani Migingo kutokana na vitendo vya utumwa kutoka kwa vikosi vya Uganda tangu mwaka 2004. Amesema ripoti hiyo ilikamilishwa mwaka 2014 lakini haijawahi kufichuliwa licha ya kuwa na athari mbaya kwa jamii ya Migingo, hususan wavuvi. Amesisitiza kuwa serikali ina jukumu la kutoa ripoti hiyo kwa umma.
This is a petition from Kenyans living and working on Migingo Island and Kenyans' territorial waters in Lake Victoria, asking the president to make public the findings and report of the 2009 Joint Survey Team tasked with affirming Kenya-Uganda boundary in Lake Victoria. I, Dr. Dan Alila, citizen and resident of Kenya, acting in public interest and on behalf of Kenyans living and working in Migingo Island and Kenyans' territorial waters in Lake Victoria, do hereby present to the head of state a petition pursuant to Article 47 of the Constitution of Kenya 2010. Details of the said petition are as follows. 1. That this petition is seeking action to end the ongoing act of slavery or servitude Kenya citizens have been subjected to since 2004 by Uganda forces in Lake Victoria, contrary to Article 30, Clause 1 of the Constitution of Kenya 2010. Number 2, that for about 2 decades now, Kenyans living on Migingo Island and Kenyans' territorial waters within Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay, and Migori counties
Timu ya taifa ya soka Harambee Stars.